Pengine Yanga wangekuwa wametoka suluhu ya kufungana goli 1-1, na ile ni kwamba ule mpira angeugusa tu Djigui Diarra kidogo tungemgusa ungekuwa unaingia. Muda mwingine unaweza ukasema ule mpira jinsi ulivyopiga mwamba na kuzunguka, unaweza ukafikiri labda kama kuna kina mpili wengine walisimama kule wakaupiga ule mpira, kwa sababu ule mpira umetoka kimaajabu. Yani umegonga mwamba, baada ya kuingia ndani, baada ya kuingia kwenye nyavu, yani unatoka nje, yani kama kuna mtu kaubutua wakati anataka kuvuka mstari. Unaweza ukasema kulikuwa na maluelue kwenye ule mpira, lakini uwezo na kile anachokihitaji ndicho ambacho kinafanyika.
Huwezi kusema
Lakini kikubwa ni kuzingatia kwamba wale ambao wanaingia uwanjani wanamsaidia. Ukiniuliza mimi nitakwambia Mzize anamsaidia, Dube anamsaidia, Baleke aje afanye zaidi ya kile ambacho anakifanya Dube, anakifanya Mzize. Lakini coachability pia iweze kuonekana kwake, na mimi ataanza kupata nafasi.
Asante bwana. Kuna lingine hili linaleta utata.
Aucho wakati mpira bado hujapigwa alikuwa amekimbia kwenye eneo la kuotea, lakini mpira ulivyopigwa tu unakuja akaondoka kwenye ile eneo. Sawa, maana yake yeye hakujihusisha na ule mpira, akarudi ndani akavunja ile offside. Alivyovunja Baka pamoja na Mzize wakawa anakimbilia eneo la kushambulia ambao hawakuwa offside. Kwa Baka ndo akabahatika kuupiga ule mpira ukaingia. Goli la Yanga ni goli clear vipi, lakini mwalimu anaangalia pale ambapo wote mnatoka mazoezini, kwenye mazoezi yenu anaona nani ambaye anaweza kumtumia katika mchezo ujao.
mnaelewana kabisa.
Ameweza kuchukua vipi yale ambayo unamfundisha. Kitaalamu wanaita coaching ability. Coaching ability ni uwezo wa yale ambayo mwalimu anakupa ukayafanye, unaenda kuyafanya kweli. Na wakati mwingine unaweza ukafanya kwenye uwanja wa mazoezi akajua huyu amenielewa, si ndio? Lakini pia unaweza ukafanya kwenye mechi. Coachability ni kwamba yani anayechanganua yale ambayo mwalimu kamwelekeza ni mchezaji. Kwa hiyo inawezekana Baleke kile ambacho mwalimu anakitaka Baleke hakifanya anavyopaswa kufanyika. Pengine anayemridhisha, yani mashabiki wa Yanga wasitegemee kwamba timu yoyote ambayo iko ligi kuu basi itafungwa na Yanga. Sio kweli. Inawezekana ikatokea unbeaten ya ligi nzima Yanga isifungwe, ndio inaweza katokea, na kutokana na uwezo na kiwango cha Yanga ambacho kipo sasa hivi inawezekana tukasema jambo la kawaida, lakini haitakiwi kuiweka kama 100% kwamba basi Yanga kila sehemu ikifika inaweza kuifunga. Wakati mwingine
Asante sana watazamaji wa Like Media, tunawakaribisha katika uchambuzi au dadavuzi wa masuala ya soka. Tunataka kuzungumzia swala la mechi ambayo imepigwa katika dimba la Sokoine jijini Mbeya, wakiwa wanacheza Yanga na Ken Gold. Bwana, tumeona kwamba mashabiki asilimia kubwa wamechukulia kwamba Yanga haijacheza kwenye kiwango ambacho wamekizoea na kwamba kushinda goli moja Yanga pale imekuwa ni kama Yanga imeshuka kiwango na wanavyoitabiria kwamba mwaka huu haiwezi pia ikachukua ubingwa au ni mashabiki. Lakini pia tutazungumzia kuhusiana na swala la goli lililofungwa na Ibrahim Bacca, mlinzi wa Yanga ambaye amefunga goli kwa kichwa. Ilikuwa ni faulo, sijui ilikuwa imetoka kama faulo akagonga kwa kichwa. Lakini pia tutazungumzia swala la goli ambalo wao Ken Gold walitaka kulipata, likazunguka golikipa likapita kwenye line, sijui ilikuwa limepita limezidi au ilikuwa limetoka, hatujui, tutajua kwa Lugano Israel. Tutaanza na jinsi mashabiki walivyochukulia ile game kwamba Yanga kiukweli wamecheza chini ya kiwango au ni vile tu wameenda ugenini au wamefanyaje. Twende kwa Lugano tujue maoni yake.
kikweli hata mimi mwenyewe pia nimeona maoni mbalimbali ya mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wameweka Yanga kama ni timu ambayo kila timu ikija basi ifunge magoli mengi. Wengi wanalalamika kwamba goli moja ambalo Ken Gold walifungwa halikustahili. Na kibaya sasa mashabiki wa Yanga wameenda kuwalaumu wachezaji. Kila mchezaji anaonekana kama alikuwa chini ya kiwango na inaonekana kama Yanga sio walichukulia poa. Kila mmoja anazungumza la kwake. Na mantiki yote ya kuzungumza hayo ni kwa sababu mashabiki wengi wanachukulia kama Yanga basi ni timu ambayo Inatakiwa kila timu ikikutana nayo basi ifunge goli nyingi sana na sio kipaumbele pointi tatu. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga kwa mentality ambayo wako nayo kwamba wao fikra kubwa ni kwamba Yanga basi kila sehemu itaweza kufunga goli nyingi, timu yote ile ikifika watakuwa wanajidanganya. Mpira wa miguu uko katika sura ya kitofauti sana, na sura ya kitofauti ni pale ambapo timu inawezekana ikawa ni bora sana, lakini pia lazima uheshimu ubora wa timu pinzani. Inawezekana timu ukawa ni kubwa, ukapewa nafasi kubwa, lakini mwisho wa siku kwenye matokeo yakakataa. Ndio maana kwa watu ambao wanajua kubeti sawa, wanasema kwa mwindi, unaweza ukashangaa mwindi anakuwekea odi nyingi kwa timu ambayo ina uhakika kwamba inaweza ikashinda, anakuwekea odi ndogo, lakini nyingi zinakuwa kwenye timu ndogo. Kuna nafasi ya heshima ambayo inawekwa kwa ajili ya timu yoyote ile kuweza kupata matokeo. Maadamu umekutana na timu, wakija na mkakati mzuri wa kukudhibiti, manake hutapata goli au wao ndio wanaweza kupata goli. Ndio maana kuna heshima katika mpira wa miguu, kuiheshimu timu yoyote ambayo unaingia nayo uwanjani, kwa sababu mnakuwa na wachezaji wote idadi sawa, mnakuwa na kila mmoja na haki sawa kama mchezaji. Shida ni kwamba jina kubwa la timu lakini pia na quality ya wachezaji ndio ambayo inagawanya matokeo kwamba unaipa ipi nafasi kubwa. Sasa mashabiki wengi wa Yanga tayari wameshajiingiza wenyewe kwenye mtego, na mtego ambao wameingia nao ni wa baadaye kuja kujiumiza wenyewe au baadaye kuja kuwaumiza wachezaji. Kuwaumiza kivipi? Au wenyewe kujiumiza? Pale ambapo Yanga wanaitarajia kwamba inaweza kaenda kupata matokeo mengi, ikipata matokeo machache au matokeo kiduchu wataanza kuleta lawama. Lakini pia watakuja kujiumiza pale ambapo Yanga itakuwa inategemea kwamba inaenda kuchukua pointi tatu, lakini mwisho wa siku wanaweza kaenda kukosa. Kuna timu nyingi ambazo ziko ligi kuu, yaani mashabiki wa Yanga wasitegemee kwamba timu yoyote ambayo iko ligi kuu basi itafungwa na Yanga. Sio kweli. Inawezekana ikatokea unbeaten ya ligi nzima Yanga isifungwe, ndio inaweza katokea, na kutokana na uwezo na kiwango cha Yanga ambacho kipo sasa hivi inawezekana tukasema jambo la kawaida, lakini haitakiwi kuiweka kama 100% kwamba basi Yanga kila sehemu ikifika inaweza kuifunga. Wakati mwingine unaweza ukacheza na timu ya ligi kuu, inaweza kacheza na timu ya daraja la 4 hata daraja la 5, kama lipo daraja la 5, au timu ambayo haiko kwenye daraja kabisa isipate matokeo au matokeo yakawa ni kiduchu. Lakini inawezekana timu ya daraja la chini ikapata matokeo mbele ya timu ya ligi kuu, kwa sababu mpira una heshima yake, mpira una njia zake. Ukizikosea zile njia tu, maana yake unaenda kuadhibiwa. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga inawezekana wamejipa matumaini kwamba kila mechi wakiingia uwanjani basi wao wakachukue matokeo aidha ya pointi au magoli mengi. Hasa sasa hivi kasumba ambayo amejiwekea ni kwamba kila mechi wakikutana nayo basi wakapate magoli mengi. Kwenye mpira wa miguu hakuko hivyo. Mi naamini kwamba mashabiki wengi wameibukia tu kwenye mpira. Yaani sio watu ambao wako katika mfumo wa mpira, labda wamecheza mpira, wengine wapo katika mikumbo tu, fulani anashabikia timu hii na mimi naishabikia huku. Kwa sababu kama umecheza mpira utakuwa unajua tabia halisia za mpira ambazo zinahusiana na unawezekano ukawa na kiwango kizuri sana, lakini mwisho wa siku ukakutana na dhahama ya kufungwa goli kwa sababu ya jinsi ambavyo mpinzani wako anapopata, akipata nafasi anazitumia, na jinsi ambavyo wewe pengine ukipata nafasi hazitengenezi kuwa magoli. Kwa hiyo ukiangalia Yanga, mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Sokoine, man of the match itakiwa ni goalkeeper wa Geita Gold, wa Ken Gold. Kwa nini? Ni kwa sababu Yanga ameshambulia, wamepiga mashuti mengi na golikipa ameweza kuyapangua yale mashuti. Maana yake kama golikipa asingekuwa mzuri, inawezekana kama Yanga wangeondoka na zaidi ya magoli matatu. Umeelewa? Lakini kwa sababu golikipa amepangua, lazima hata mashabiki wa Yanga wawape heshima angalau hata timu pinzani. Mchezaji inawezekana ukawa na kiwango bora sana, lakini yule mchezaji ambaye anakukabili wakati wote inawezekana akakuwini katika njia zote na mitego yote ambayo unaifanya, na mwisho siku akakufanya ukaonekana kama akakuoutshine kwenye kiwango chako cha siku hiyo. Lakini mimi naweza kusema kitu kimoja, mashabiki wa Yanga waanze kuheshimu mpira wa miguu. Maana yake inaweza mashabiki wakaja baadaye akasababisha mgogoro mkubwa kwa sababu ya matokeo ya timu moja tu ambayo baadaye Inaweza ikawa surprise kwenye ligi. Sawa, hakuna mtu ambaye aamini kwamba Yanga ni timu bora. Kila engo, kila sehemu, watu walioko nje ni bora, walioko ndani ni bora, lakini kuna sehemu tu utaingia kwenye mfumo. Na kama Yanga kama jana isingekuwa bahati mbaya kwa Ken Gold, swali ambao umeuliza kwenye ile ambao kila mmoja alalamika kwamba ilikuwa goli au sio goli, ingekuwa pengine Yanga wangekuwa wametoka suluhu ya kufungana goli 1-1. Na ile ni kwamba ule mpira angeugusa tu Djigui Diarra kidogo tungemgusa ungekuwa unaingia. Muda mwingine unaweza ukasema ule mpira jinsi ulivyopiga mwamba na kuzunguka, unaweza ukafikiri labda kama kuna kina mpili wengine walisimama kule wakaupiga ule mpira, kwa sababu ule mpira umetoka kimaajabu. Yani umegonga mwamba, baada ya kuingia ndani, baada ya kuingia kwenye nyavu, yani unatoka nje, yani kama kuna mtu kaubutua wakati anataka kuvuka mstari. Unaweza ukasema kulikuwa na maluelue kwenye ule mpira, lakini huwezi kusema lilikuwa ni goli. Ule mpira haukuingia kwenye nyavu, ule mpira haukuvuka mstari. Kwa hiyo kwenye swala goli huwezi kusema goli, lakini mashabiki wa Yanga lazima waondoke kwenye mawazo ya kuitwisha Yanga mzigo mzito kwamba kila mechi wanatakiwa washinde magoli mengi, kila kosa linatakiwa mchezaji alaumiwe. Wakati mwingine inatakiwa kuipa heshima timu pinzani, kwa sababu ukiangalia Ken Gold wao walishajiona sisi bwana, sisi ni timu ya pili kwenye mchezo huo, si ndio? Kitu cha kufanya ni kuvuruga mipango ya Yanga kuanzia kwenye ulinzi lazima wapo na watu wengi ambao wapo kwa ajili ya kulinda, lakini pia kwenye sehemu ya kiungo lazima wadhibiti sana Yanga wasio na uwezo wa kumiliki mpira muda mrefu, umeelewa? Kwa hiyo kwa outshine Yanga lazima hiyo sehemu wahakikishe wameiziba, lakini mara nyingi wanapopata mipira lazima waende kwa kasi kwenye kushambulia. Utakuwa unakumbuka hata mpira ambao kwa maana Ken Gold anaenda kushambulia jinsi ambavyo ulikuwa. Lakini mwisho wa siku ni nini ambacho nataka kusema? Lazima waanze kuona kwamba mpira wa miguu muda wote zakatokea. Real Madrid ambao tunawafahamu, Barcelona tunaowafahamu, kuna kipindi wanafungwa na vitimu vidogo kabisa, unaweza kushangaa. Real Vallecano imemfunga, si nani kamfunga? Sasa imetokea wapi? Ni kwa sababu ya timu wakati mwingine inaweza kaa kubwa ukiingia kwenye mfumo. Of course kuna wakati wachezaji wanaweza kawa wako down, lakini kuna wakati timu inashindwa kuconvert zile nafasi muhimu za kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba lazima mashabiki wa Yanga waondoke kwenye ushamba wa kuilazimisha timu kwamba lazima ifunge magoli mengi. Mimi nadhani wao wanaheshimu hata uwezo wa jinsi ambavyo timu imeweza kucheza. Wakati mwingine heshimu kwamba Mzize au Boka au nani amekosa nafasi ni kwa sababu ya ndo mpira ulivyo. Lakini pia unawezekana mkashindwa kufunga mkaanza kuwapa heshima hata timu pinzani. Yaani Yanga haijazaliwa kwamba kila timu ambayo imeingia ligi kuu basi ikaifunge, haiwezekani. Kwa hiyo mimi binafsi naona kitu ambacho wanakifanya mashabiki wa Yanga ni ushamba, lakini pia watakuja kuwasumbua kisaikolojia wachezaji wao kwamba wanahitaji magoli mengi. Kuna kipindi atakuwa na force anakuta haiwezekani, haiwezekani, mwisho wa siku anaanza kufungwa wao. Kwa hiyo kwenye mpira uhitaji hivyo, mpira unahitaji utulivu, unahitaji pia mashabiki wa support pointi zikipatikana. Ingawaje kuwepo na magoli mengi ni muhimu, lakini sio lazima mpaka kwenda kuwatukana wachezaji kwamba wewe FC kiwango kimeshuka. Sio kufunga tu ndio kiwango kimeshuka. Inawezekana mchezaji akacheza vizuri uwanjani, hebu mpeni heshima yake basi, mwambie bwana amecheza vizuri, lakini zile nafasi takiwa ufanye 1 2 3, ndicho ambacho kinatakiwa kwenye mpira wa miguu.
Lakini pia kuna swala wameliongelea kuhusiana na Baleke kwamba Baleke ile game ilikuwa inamhitaji kwa sababu Baleke ana mikimbio mizuri, anakaa sehemu sahihi, ya mipira ambayo anapiga Boka Baleke anaiweza. Kwamba jana Mzize ilionekana kwamba mipira alikuwa anapiga Boka ilikuwa haimkuti yeye. Tukikumbuka vizuri mpira, kuna mpira aliupiga akakuta Maxi. Max wakati huo muda huo anatoka chini kule anakuja hadi juu anakutana na ile mipira ya Boka. Kwamba Baleke japo mwalimu pengine anaweza akamuona haiko vizuri kwa sasa hivi, lakini wewe unaionaje hiyo? Mashabiki wengi wamezungumzia kwamba Baleke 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 Baleke, kwamba Baleke inaonekana hachezi afanye nini, lakini kwa mashabiki ambao Baleke wanamjua inaonekana Baleke anaweza akafanya kitu. Na game ya hiyo ya ambayo ilichezwa Mbeya na Ken Gold kwamba ilikuwa anaiweza Baleke. Wewe unachukuliaje hilo?
Yani kuhusiana na Baleke kwanza anaachiwa kocha kwa sababu kwenye mchezo wa kimataifa ambao Yanga alikuwa anacheza na CBE pale Zanzibar, kwenye mazoezi ya mwisho Baleke alikuwa anapewa mazoezi rasmi peke yake Bila kuwepo na wachezaji wenzie. Yaani wachezaji wenzie wanafanya shughuli zao huko. Walicheza mazoezi ya pamoja, lakini baadaye wakamtenga Baleke kuwa na mazoezi binafsi ya kuweza kulenga goli na kuwa na uzingatifu zaidi panapokuwa katika eneo la box. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mimi naheshimu kile ambacho Gamondi anakifanya kwa Baleke, kwa sababu Baleke katika mazingira ambayo pengine alikuwa nayo, pengine ambayo mwalimu kashaya soma kutokana na Baleke, anaona kuna kitu cha kumuongezea kabla hajampa majukumu ya mwisho. Kumbuka Baleke alikuwa na wakati anatoka Simba alitoka kiwango kweli kilikuwa kimedrop. Sawa eh? Ameenda huko tulikuwa tufuatilie rekodi zake, ngaja na alikuwa na magoli zaidi ya 7 kwenye ligi ya Libya. Lakini kuja kucheza Yanga amekuta kuna wachezaji wenzie. Kocha ndo anaangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, hasa kwenye performance ya mazoezi. Naamini mashabiki pia watakuwa wanamwangalia, wanamfikiria sana Baleke kutokana na michezo ambayo alicheza, kutokana na goli ambayo alifunga wakati anacheza na Augsburg pale Afrika Kusini, kwa maana Yanga walikuwa wanacheza. Kwa nahisi pengine ni vile vile, lakini kuna wakati mwalimu anaona kitu cha ziada kwa mchezaji. Pengine anawezekana anamwandaa vizuri ili akiingia aingie awe msaada katika engo tofauti. Kwa hiyo mimi naheshimu maoni ya mwalimu kwanza kabla sijaanza kuheshimu maoni ya mashabiki. Kila mmoja anatakiwa kuwa na maoni yake. Inawezekana yes, Baleke inawezekana akapewa nafasi na akafanya vizuri. Sometime inakuwa ni bahati, sometime inakuwa ni combination ya wachezaji ambao uko nao. Wanaisoma vipi mikimbio yako, mnaelewana vipi. Lakini mwalimu anaangalia pale ambapo wote mnatoka mazoezini, kwenye mazoezi yenu anaona nani ambaye anaweza kumtumia katika mchezo ujao. Ameweza kuchukua vipi yale ambayo unamfundisha. Kitaalamu wanaita coaching ability. Coaching ability ni uwezo wa yale ambayo mwalimu anakupa ukayafanye, unaenda kuyafanya kweli. Na wakati mwingine unaweza ukayafanya kwenye uwanja wa mazoezi akajua huyu amenielewa, si ndio? Lakini pia unaweza ukafanya kwenye mechi. Coachability ni kwamba yani anayechanganua yale ambayo mwalimu kamwelekeza ni mchezaji. Kwa hiyo inawezekana Baleke kile ambacho mwalimu anakitaka Baleke hakifanya anavyopaswa kufanyika. Pengine anayemridhisha pengine ni Mzize au Dube. Kwa hiyo mwalimu ana nafasi ya kwanza ndio anamuona wakati wote na kile anachokihitaji ndicho ambacho kinafanyika. Lakini kikubwa ni kuzingatia kwamba wale ambao wanaingia uwanjani wanamsaidia. Ukiniuliza mimi nitakwambia Mzize anamsaidia, Dube anamsaidia, Baleke aje afanye zaidi ya kile ambacho anakifanya Dube, anakifanya Mzize. Lakini coachability pia iweze kuonekana kwake, na mimi ataanza kupata nafasi.
Asante bwana. Kuna lingine hili linaleta utata pia, goli bwana alilopata Yanga. Inaonekana kwamba kuna mashabiki, sijajua Yanga, sijajua ubaya ubwela, sijajua wanatoka sehemu gani, wanasema lile goli bwana lilikuwa ni offside, kwamba Baka alikuwa ameruka, yani alikuwa amezidi, anavuruka ule mpira tayari alikuwa kwenye mtego wa kuotea. Wewe unazungumziaje hilo swala bwana?
Yeah, nimeona pia kwenye mitandao ya kijamii watu wakizungumzia kama Yanga walipata goli la offside. Offside watu wengi wanakuwa hawaelewi kuhusiana na offside. Offside ni wanasema ni mchezaji ambaye anaenda kushambulia kwenye lango la timu pinzani anaponufaika kuwa katika eneo ambalo linakuwa ni la kuotea. Inavyotambulika kwamba iwe offside, kwanza ni pale mchezaji anapoanza kukimbia kuondoka katika eneo lake, sawa, kumove wakati mpira kule ulipotoka haujaanza kutoka. Manake tafsiri ni kwamba ule mpira unakuwa bado uko nyuma yako. Umeelewa? Lakini pale mpira unakuwa umetoka alafu wewe ndio unaanza kukimbia, manake tafsiri kwamba mpira uko mbele yako. Yaani mtu anapopiga, anapoenda kupiga alafu mtu kaanza kukimbia, manake yeye akishaondoka hivyo manake yuko mbele ya mpira. Lakini mpira umetoka, wewe ndio unakuja kukimbia, manake uko nyuma ya mpira. Manake wewe uko nyuma ya mpira na mtu ambaye yuko mbele. Kwa maana mpira. Kwa hiyo unapozungumzia kitu kinaitwa offside. Offside ni lazima tafsiri yake watu waielewe. Lazima watu wao wanapiga mahesabu ya mchezaji wa timu pinzani, maana yule ambaye anashambulia na wachezaji wenzie wako katika maeneo gani. Mpira unapopigwa, yani unapopigwa na inatafsiri yule mchezaji ambaye yuko kule, mchezaji mwenzie kwa maana teammate ambaye yuko mbele, Aanze kukimbia baada ya mpira kupigwa, ndo akawa katika eneo la offside, maanake kuwazidi wachezaji wenzie. Mpira ukipigwa akiwa anakimbia anakuwa hayuko offside, kwa sababu mpira umetoka kwa yule mpigaji kwanza. Wakati anapiga, kabla hajapigwa, hajapiga, sawa, anapopiga mpira uko juu ndo anakimbia, anakuwa hayuko kwenye offside. Lakini kabla hajapiga, wewe uko katika eneo ambalo umemzidi mwenzio nyuma yake, yani walinzi wale, walinzi wa timu kabla ya golikipa. Manake golikipa ndo mpinzani mmoja, anapokuja mpinzani mwingine manake wewe hauko offside. Kwa hiyo mpira unapokuwa unataka kupigwa, ukiwahi manake unaingia kwenye offside. Lakini mpira umepigwa ndo unaingia kwenye kukimbia, yani kwa ile eneo, manake wewe hauko offside. Umeelewa? Kwa maana kabla mpira hujapigwa inawezekana pia ukawa katika offside. Au mpira bado hujapigwa wewe unakimbilia kwenye eneo la offside. Sasa Aucho wakati mpira bado hujapigwa alikuwa amekimbia kwenye eneo la kuotea. Lakini mpira ulivyopigwa tu unakuja akaondoka kwenye ile eneo. Sawa, maana yake yeye hakujihusisha na ule mpira, akarudi ndani, akavunja ile offside. Alivyovunja Baka pamoja na Mzize wakawa anakimbilia eneo la kushambulia ambao hawakuwa offside. Kwa Baka ndo akabahatika kuupiga ule mpira ukaingia ndani. Kwa hiyo watu wanaochukua ni tukio ambalo kwa maana ya Aucho anaonekana yuko kwenye offside wakati mpira bado haujapigwa. Sawa. Lakini goli la Yanga ni goli clear kabisa ambalo halina hata makando kando, ila ni jinsi ya akili ya Aucho ambayo alitumia, aliona mpira siuwezi kuufikia, alivyouona tu aliona haupo kwenye njia zangu, yeye akaenda kuvunja offside. Yaani aligundua kwamba niko ndani ya offside afu karudi ndani, afu mpira kwa anaenda, kwa sababu wakati ndio tukio linapigwa akayuko offside afu akaingia ndani, wale wakaingia na mpira. Kwa hiyo kwa upande wa kwa goli la Yanga ni halali kabisa, ila kwa goli ambalo wanalalamikia Ken Gold haikuwa bahati yao. Tuwapongeze kwa kiwango kizuri ambacho Ken Gold amekifanya. Ni kiwango ambacho yani huwezi kuizania timu ambayo imepanda daraja tu kuingia ligi kuu, alafu unakutana na bingwa mtetezi, alafu unaenda kumchallenge kiasi ya kwamba bingwa mtetezi inawezekana angetoka naye na pointi moja. Ni kitu kikubwa ambacho amekifanya na naamini kabisa kwa mechi zijazo kutokana na mchezo huu inaweza ikawasaidia kisaikolojia pia, wakajikuta pia baadaye wanakuwa na kiwango kikubwa au wanajiamini zaidi na baadaye akaweza kupata matokeo mazuri. Lakini wasipoangalia kushuka daraja kunawezekana kwa wahusu, kwa sababu tayari kama mmepoteza michezo mitano, manake hapo nazungumzia pointi 15 ambazo itakiwa wazipate zote, hajapata hata pointi moja. Ikija michezo mingine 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 kama upati matokeo unazidi kujipeleka kwenye mtego mgumu. Kwa hiyo Ken Gold lazima wawe makini na waone jinsi gani ambavyo waweza kaondoa kwenye mtego huo.
Bwana, asante sana watazamaji wa Like Media. Huu ndo ulikuwa utata, lakini tumeweza kuzungumzia kidogo kwa uchache wetu. Msisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asanteni sana.